Kwa hivyo nina sababu kabisa kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo nimepata kwa ajili ya kuzungumza na wana wa Mungu. Ninaomba tu utege sikio lako kwa dakika chache, kwa sababu ya pia masaa yetu vile yanavyoenda na vile ambavyo amesonga. Maandiko ananiambia pia nisiwe kwazo la namna yote, lakini niwe wa faida na niwe chombo cha thamani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Sasa mimi nataka niongee kaneno kadogo tu. Lakini yani harusi ilikuwa tamu, lakini huyu kijana ni mzuri, lakini mama yake Dennis alikuwa mzuri, lakini baba yake Dennis alikuwa mzuri, lakini wasimamizi walikuwa wazuri, walisimamia harusi, lakini Pastor Babu amehubiri, lakini ai. Sasa lakini ndo nataka niongea kaneno. Yaani kitu kinaweza kuwa kizuri, lakini kikishawekwa lakini kimeharibika. Sasa usikubali katika maisha yako yote neno lakini likiingia limeharibu kile chote umekifanya, hata kama ni kizuri kiasi gani, hata kama umefanya kwa bidii zako zote, kaneno lakini kameua kila kitu. Amen. Ndipo sa Mungu alipopenda ulimwengu akamtoa mwanake wa pekee, hata kila mwaminie asipotee. Lakini alikuja kwa walio wake, walio wake wakafanya nini? Wakamka. Lakini alikuja kwa walio wake, walio wake wakamkataa. Ndio sisi neema ikatushukia. Sasa hii lakini isiingie kwako wewe ambao umetunukiwa na hii neema. Hii neema ikubebe na ikufunike ili uwe faida hata kwa boma lako. Watoto wasiseme dadi ni mzuri lakini. Unajua unaweza kuwa ni mzuri lakini heri wale chakula kabla hujafika. Yaani wanaambia mama, mama pika haraka haraka ili dadi asiingie hapa, maana lakini yani hiyo lakini kishaingizwa ina maana ukiingiaga hata appetite za kula zinaisha. Haleluya. Sasa usikubali neno lakini likawa katika maisha yako yote. Utamani kuwa faida usiku na mchana. Kama vile Mungu alivyoupenda ulimwengu, hakuweka lakini, aliupenda maana ni chombo cha thamani, akamtoa mwanake pekee. Na alipomtoa mwana naye akashuka ulimwenguni, akajua nitapitia yote, hataweka neno lakini. Angemwambia baba lakini hao wanadamu siwaokoe. Hakusema hivyo. Walipotulia katika mbingu wakaulizana nani tutamtuma? Akasema mimi. Hakuweka neno lakini mwanadamu. Maana unajua mwanadamu siku zote ukiona Mungu ana ghairi anasema yani kama ningelijua singeumba mwanadamu. Mwanadamu ni chombo kizito sana. Na hicho nakifanyanisha katika nchi zote. Kenya ndo chombo ambacho kigumu kinaitwa mwanadamu katika nchi ya Kenya. Maana hata jensisi wameanza Kenya. Si ni Kenya? Hawarudi nyuma. Yaani anaona ameshikilia, askari ameshikilia bunduki, anaona kama ameshikilia jiwe la manati. Si unaona ni shida hapo? Yaani hawaogopi kifo. Lakini Mungu atusaidie. Hebu fungua nami maandiko matakatifu kwa wakati huu mchana wa leo, ili tukapate kulisoma neno la Bwana katika kitabu cha Wakorinto. Wacha tuanze na kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza 6. Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 20. Tuanzia hapo tu tukiongea.
Kitabu ni cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 20.
Kwanza samahani, kabla hujaongea nilikuwa nishasahau. Pole baba, nisamee. Usiniulize maswali. Hebu jitambulishe ni nani. Usisome tu kasoma kama hivi hivi. Alafu wasije wakuona wakaweka please call me hapa.
Jitambulishe.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Jina ni Jefferson Mombo. Nimekombolewa mchana wa leo. Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Nimetoka pale Landi chini ya mtumishi wa Mungu Pastor Joseph Babu, na Bwana amenibariki. Niko na mke na mtoto mmoja, na asubuhi niliongea naye akaniambia nikifika kwa nyumba ya Bwana niwapatie salamu, mzipokee ni zenu. Amen.
Ili kama kuna mtu alikuwa ashaanza kumeza mate na hiyo red umevaa aanze kucancel. Maana hiyo gari ishajaa. Na sitakubali mlango wazi. Si tunaongea ukweli Ehe.
kabisa?
Biblia inasemaje?
Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 20.
Ehe.
Maana mlinunuliwa kwa thamani.
Mlinunuliwa kwa thamani.
Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Yaani mlinunuliwa kwa thamani. Haleluya. Kwa sababu wewe ni chombo cha thamani sana. Kwa sababu wewe ni chombo ambacho hakiwezi patikana vile unavyokifikiria. Yaani ukiangalia ulipokuwa ndani ya dhambi, Mungu kukutoa katika dhambi aligharamika. Kuna gharama ambayo ilimfanya akutoe ndani ya dhambi akulete katika ufalme wake. Haleluya. Na akaona chombo hichi kwa sababu ninataka kukigharamikia, basi afadhali nimwage damu ili nikipate. Sasa wewe ni mtu wa thamani sana machoni pa Mungu. Ndiposa anarudia anasemaje? Hebu rudia mstari. Anasemaje?
Maana mlinunuliwa kwa thamani.
Maana mlinunuliwa kwa thamani.
Sasa basi.
Unajua wakati ule, kwa mfano nikiangalia kuna vitu hapa haviwezi uma. Hayo kuna kitu hapa kinaweza uma. Sasa hii tu nichukue hii kitu hii nipige hapa chini ba. Leo hata baba kofi ataniekelea. Atasema mwanangu acha nikulipe kofi. Akili zirudi alafu ndo tuongee. Hii niinue alafu nitandike chini. Si ataniona kama nimekuja kwa uharibifu. Sasa alikinunua na thamani na akaamua kukileta kwa njia ya utulivu sana kisiharibike mpaka kikaingia hapa. Kwa hivyo anatarajia vile kiko hapa kisichezewe. Sasa Mungu alikununua wana, wewe ni wa thamani sana, akakununua akagharamika, na hukununuliwa kwa fedha. Ulinunuliwa kwa damu ambayo ilibidi mtu afe ili wewe ununuliwe. Hata shetani mwenyewe akikuangalia anajua wewe ni chombo cha thamani, maana ile fedha ambayo ilitolewa si fedha ya kawaida, si dhahabu. Yaani ni kitu ambacho kilitolewa, hata yake ambayo atoe hawezi. Anadanganyaga wanadamu. Yeah? Hakuna siku shetani amekufa ili utajirike. Lakini anakuambia toa mtoto ili utajirike. Si unaona ni mjanja? Lakini Yesu alikufa ili utajirike, uinuliwe, ubarikiwe. Maneno ya kinabii kineno yawe baraka juu ya maisha yako. Si unaona wewe ni wa thamani? Haleluya. Kwa hiyo usikubali adui akakurudisha nyuma tena. Akakukamata akakuregesha Misri. Akakuonyesha faida za Misri. Hapana, wewe ulinunuliwa kwa thamani. Haleluya. Kama hujajua wewe ni wa thamani, basi anza kutambua wewe ni wa thamani. Mwambie mwenzako wewe ni wa thamani.
Wewe ni wa thamani.
Mwambie mwenzako wewe ni wa thamani.
Wewe ni wa thamani.
Maana pengine ashasahau ya kwamba yeye ni wa thamani ama si wa thamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu acha tuangalie Kutoka. Tuangalie kidogo katika kitabu cha Kutoka. Kutoka kidogo. Tukimbie Kutoka. Kuna neno liko hapo kidogo, tuliangalie linasemaje.
Kutoka.
Kutoka. Kutoka 1 mstari wa 7. Mstari wa 17.
Kitabu ni cha Kutoka mlango wa kwanza mstari wa 17.
Mstari wa 17.
Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu.
Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu.
Wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme.
Wasifanye kama walivyoamriwa na nani?
Na huyo mfalme wa Misri.
Ehe.
Lakini wakawahifadhi hai wale waume.
Unaona ni chombo cha thamani sana. Yaani mpaka baba alikuwa anaongelea kuhusu wanaume nikasema lakini nashukuru Mungu kwa sababu amethibitisha kuhusu habari ya mwanaume. Nataka kutaja kidogo hapo. Nikasema Mungu ni mwaminifu. Unajua neno linakuja kwa njia ya kuthibitisha katika njia mbalimbali. Yaani hapa Farao alikuwa amesema kila mzaliwa afanywe nini? Amalizwe. Yaani auawe, maana huyo mzaliwa wa kiume ni chombo cha thamani kwa kesho. Alikuwa anaona kesho ya Israeli. Haleluya.
Amen.
Na si kesho ya Israeli peke yake, alikuwa anaona kesho ya uongozi ulio ndani ya Israeli. Na ni shetani aliona hiyo, hasa akataka kumtumia Farao amalize wazaliwa wa kwanza, wazaliwa kila mzaliwa wa kiume, ili amalize nani? Kumbe hata niko peke yangu. Musa. Amalize Musa ili Musa asije kutimiza maono ya Mungu wa Israeli. Haleluya. Kwa hiyo akataka akamwingia Farao. Farao alipotoa ile amri hakutoa kwa sababu alitaka kutoa, hapana, alikuwa anataka kuua kesho ile ambayo ilikuwa shetani alikuwa shaiona ndani ya Israeli, ambao kuna mtoto atakayeongoza ile taifa. Na ujue vile ulikubali kuokoka, adui alijua kesho yako. Usidhanie kwamba yuko hivi hivi, yuko mbioni ili atafute ataiuaje kesho yako. Lakini nashukuru kwa sababu wako wakunga wameandaliwa. Mmoja ni mtumishi wa Mungu Apostle na mama yetu Agnes, wamewekwa katika madhabahu haya ili wakufiche. Hujanielewa? Yaani ukijua hii siri ya kwamba wamewekwa hapa ili wakufiche, wakati ule wanakuhubiria, wakati ule wanakulisha neno, wanakuficha. Wamekuwa wale wakunga ambao ulipokubali kuja kuzaliwa mara ya pili, ulipoingia ukaombewa sala ya toba ni kuzaliwa, wakakuficha. Maana adui alisikia uchungu wakati ule ya kwamba kwa nini umeokoka. Adui amesikia uchungu. Adui yako anasikia uchungu unapotabiriwa maneno ya baraka, anasikia uchungu. Wakati ule unaambiwa utaenea, utabarikiwa, utainuliwa, adui anasikia uchungu. Kama mimi adui alikuwa amesikia uchungu, kumbe adui alikuwa anataka leo ningekuwa niko na mguu mmoja. Wakati huo nimeshikwa na mimi nilikuwa naambiwa kwamba kidonda ndugu, lakini nilikuja nikaambiwa ni kansa. Alafu kinaitwa ndugu. Sikutaki kutoa ushuhuda kwa sababu ni ushuhuda ulianza maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huo ushuhuda naotoaga ilikuwa ni 20 0 yani 03 ndio siku ya kwanza ambao nilikuwa ninaombewa nimjue Kristo. Kwa hivyo nilipokuwa nimeombewa, kwa sababu adui alikuwa ananitafuta, nikawa ninateleza, nateleza, naanguka, natembea ndani ya matope. Ndio Mungu akaja akanikutanisha na kuhani wa Mungu. Aliponikutanisha akajua kweli hapa ndani Mungu akamfunulia ndani kuna kitu cha maana, lakini adui anang'ang'ana na maana alitaka kummaliza. Mimi nimepitia maisha magumu sana nikiwa katoto kachanga mpaka nikawa mtu mzima, nikashikwa na kidonda nikiwa mtoto mpaka nikawa mtu mzima na chenyewe, mpaka mguu kalika, ikawa mimi napelekwa nikakatwe mguu. Nilipofika kukatwa mguu, Mungu akanisaidia. Ni daktari tu mkubwa tu alikuja akaangalia mfupa, akasema basi kesho tunamwandikia ni wa kwenda theater, akakatwa mguu. Lakini rehema za Mungu, mimi nilipona usiku. Mzee mmoja alikufa akiwa karibu na mimi. Alipokata roho nilipona. Nilikuwa siwezi kutembea. Wakati huo unajua, wacha saa hii watoto mpaka watoto wanaenda kuangalia maiti. Wakati huo sisi tulikuwa kuangalia maiti ni ngumu. Unajua kuna maisha mmelelewa, hata mkisikia mtu amekufa pale nje huwezi toka nje. Hata kukojoa kenyewe mnaitana. Alafu bahati nzuri kulikuwa biashara za matochi wakati hakuna, ni koroboi. Mnajua koroboi? Ni wangapi wanajua hawajui koroboi? Tuwaeleze koroboi ni nini. Mnajua? Sasa koroboi tunaivuta utambi, tunaingiza mafuta alafu inawaka. Ndio tunatembea hivi. Sasa koroboi mtu akiwa kule mbali unajua umuone.
Inakumulika macho unaona hapa. Sasa hivyo unajua tunaogopa kwa sababu kuna mtu amefariki. Sasa nilipokuwa usi nimelazwa baada ya mwezi mzima, mguu wangu umefika kiasi kile kwamba nangojea kesho nikatwe mguu. Unajua kwa sababu kwa kamera tu wanaweza uonyesha. Unajua mimi sishukwagi naye kuonyesha sababu ni ushuhuda mkubwa. Huu mguu ulikuwa unakatwa. Hii nalindaga sana, huu ni mfupa tu umefunikwa nyama na Mungu alipokuwa amekusudia kuniokoa. Amen. Sasa alipokuwa amekusudia kuniokoa, kesho ninaamka nikijua kabisa kwamba ninaenda kukatwa mguu. Usiku mzee mmoja akafa karibu na mimi. Alipofariki karibu na mimi, hapo ndo tulifunguana na hospitali. Haleluya. Na tulipofunguana nikatoka, Mungu akanisaidia nikafika kwa mchungaji. Ilikuwa siku ya Sunday, maana ilikuwa ni Saturday ndo nimehepa. Sunday nikaenda kanisani nikaombewa mguu, nashukuru Mungu, hapo ndo ulianza kupona. Sikumaliza hata wiki mbili nikatoka. Nikasikia wenzangu wanasema, maana nilipoombewa tu nikasikia at least nimefunguka. Nikatoka nikasikia wenzangu wanasema kuna kwenda kwa mawe, kwa madini huko Taita. Mimi nikatoka nikaelekea Taita. Kumbe Mungu alikuwa anajua sasa, wacha nipeleke huyu jamaa wapi? Sehemu za Taita. Nilipofika Taita nilianguka kama desturi ya vijana. So unajua ukiwa kijana. Sasa wakati huo unajua sasa hii ndio mnaambiwa habari ya mafundisho vijana, tunza. Ukisikia mafundisho yaone ni ya thamani. Lakini harakati ya kukutana na wenzangu ambao hawajaokoka wakaniteleza, wakaniangusha. Sikuanguka kwa ulevi, sikuwa mlevi wala sikuwa kwamba nani, ni roho tu ya usherati. Nilipoteleza nikaanguka, baada ya mwezi mmoja nimekaa kwenye mawe nikasikia hapana, huku siwezi kukaa. Nikatoka. Kutoka nikapata mama mmoja alikuwa anafanya huduma na mtumishi wa Mungu anaitwa Merlenjo. Akaniajiri kazi. Aliponiajiri kazi akaniambia sasa ukifanya kazi hapa inabidi uende kanisani. Kanisa naloabudu ndio utafanya nini? Utaenda. Nilipoenda ndo nilikutana na mtumishi wa Mungu. Wakati huo alikuwa anaitwa mtumishi. Nikasonga, nilipofika line akaja akaniangalia, nataka kumweleza shida yangu, akaniambia muombeni wokovu ambao ni Pastor Grace. Akamwambia dada Grace, muombe huyu wokovu. Sasa nikashindwa, niliokoka. Sasa imekuwaje baba ananiambia niombe wokovu tena? Lakini sikujua ni kesho yangu anaitengeneza. Maana alijua kashateleza. Andrew wa Mungu amemfunulia kashateleza. Sasa na mimi nikanyenyekea, nikaenda nikaomboa sala toba upya, nashukuru, na kuanzia hapo nikasikia niko sawa. Na mtumishi wa Mungu akaja akaachilia deliverance juu yangu, pepo zilikuwa ndani zikachomoka. Nilikuwa na madhabahu za kila namna zikaondoka. Zilipoondoka ndo tayari nikawa ni mshirika, lakini ukaa mlangoni. Unajua kuna washirika wanakaga mlangoni. Siku moja nilikuwa na nguo yangu kauka nguvae. Ilikuwa sina nguo, sina chochote. Nilikuwa ni kashati kamoja ka blue na trouser yangu moja ilikuwa ni nguo ingine tu ama kanaoshwa saa hiyo kikapiga piga hivi kwenye upepo kamekauka. Akaenda Mombasa, mtumishi wa Mungu akapima nguo yake nzuri, ilikuwa ya maruni, trouser na shati. Mara yake ya kwanza alipoenda kuvua ikawa kubwa. Yaani ujue Mungu vile ni mwaminifu, imepimwa kwa fundi ni sawa, akija kuvua kwake ni kubwa. Ndio maana hapo naendelea taratibu kuleta ya kwamba we ni chombo cha thamani sana. Ukishakaa ndani ya hii neema, wakunga ambao uko nao wakufiche, wakuzingire, wakuhifadhi. Haleluya. Mbingu itaamrishwa ishughulike na wewe. Akaja kupima trouser yake ni kubwa. Sasa akawa anajiuliza, maana aliuliza wakati anaishi yeye na Mwakera, simesikia Mwakera anaongelea Mwakera.
Sasa ni mchungaji. Akawa anamwambia Bo, sasa Bo, hii nguo imeenda kapimwa kwa fundi. Roho Mungu akamwambia si yako. Sasa ni ya nani? Unakumbuka kuna kijana anakaga nyuma ya kanisa pale, yupi? Hata yeye hakuwa anajua. Na yeye ndo alimwambia kijana toba. Bahati nzuri Sami Wangio alipomuuliza, Sami ndo alimleta, ndo alimuonyesha mimi. Ndo akanambia, baba, huu mzigo ni wako. Nilitokwa na machozi. Ndo mara yangu ya kwanza kuvaa nguo ya kushonesha. Haleluya. Unajua si ukweli, unajua kuna ushuhuda na kupatia kama utatulia ndani ya neema ya Mungu. Ujue ni Mungu yupi unamtumikia. Kuna baraka ziko mbele. Kuanzia hapo ndo alinenea na Mungu, huyu ni mwombezi. Na kweli nilipoombewa nilisema biashara ya kuanguka kifafa umemalizana. Kama leo ninaombewa toba, hii ni ya pili. Na nilikuwa nadhania kwamba ile ya kwanza nimesimama. Hii ni toba ya pili, sitakubali kuisaliti tena. Biashara kuanguka kifafa, hiyo tumefunguana. Na hapo ndo nilianza huduma tukiwa naye. Mimi nikawa ni mwombezi, naombea chini ya madhabahu. Wacha nyinyi mnakuja kanisani mnaombewa mnaanza huduma. Mimi nilianza chini ya madhabahu. Na nyanya mmoja ambaye alikuwa juzi tukiwa kule alifariki, anaitwa Beatrice. Ndio tulikuwa tunaombea chini ya madhabahu, wa mama watatu na mimi nikiwa kijana, ambaye alikuwa ni nyanya Beatrice, Mama Kileta na Mama Patience Mwasi na mimi. Tulikuwa ni watu wa kuombea chini ya madhabahu. Chini ya madhabahu tukiwa anahubiri crusade kwenye mikutano zake zote Injili, sisi tulikuwa ni maintercessor. Na alikuwa na mikutano kila baada ya mwezi, mikutano mingi sana Taita. Sasa tulikuwa sisi tunakaa chini ya madhabahu. Madhabahu vile imetengenezwa, sisi tuko ndani. Na pale sisi ndo tunaingia wa kwanza, tunaweza ingia kabla hawajaanza na tutatoka wakiwa wanamaliza. Na kumaliza analikuwa hapa, hizi neema sahi hakuna. Lakini wakati alikuwa anamaliza kitu karibu ya saa 4 na ndo anamaliza, ndo sisi tuchomoke chini ya madhabahu. Na Mungu akatusaidia ama akanisaidia kwa sababu nilipata mkunga mzuri. Haleluya. Aliponikumbatia na kunifunika, adui hakuniona. Mpaka leo hii mahali nimefika. Kwa nini nimetaka kidogo nikuambie historia hii ya kwamba wakati ule umejua kwamba Mungu amekupatia mkunga, ukae sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Mkunga ana uwezo wa kukuficha adui asikuue. Maana watoto wote waliuawa, lakini Musa alitunzwa. Alikutana na mkunga ambaye mwenye huruma. Alikutana na mkunga ambaye anajali. Na kuanzia hapo sijaona kupungukiwa. Haleluya. Japokuwa kuna wale wanaweza inuka kwa ajili ya kunikataa, lakini mbingu hainikatai. Ninapoangalia msalaba, jinsi Yesu alimwaga damu, akamwaga damu yake, ninasema Bwana nisaidie niuangalie msalaba vizuri. Hata kama nitapitia changamoto, hata kama kuna wale wataniacha. Haleluya. Hata kama kuna yule ambaye uko karibu na yeye hata kuona wewe si wa thamani, sikiliza, mbingu wacha ikuone wewe ni wa thamani. Usikubali maisha yako yakawa na lakini. Hata alipokuwa anapanda makanisa, kwa sababu alitupandia makanisa kabla hajakuwa na kanisa. Ni mkunga wa namna gani? Haleluya. Na alipopanda haya makanisa, basi alitupatia nafasi ya mbele. Akatupatia kile Mungu alimwambia. Kwenye huduma yake ilikuwa ni watu wawili wanaaminika kwa kufunga madhabahu.
Sasa hiyo nisha unajua sasa ukigraduate unajua unaweza kuwa unataka kila siku unamwambia Bwana, Bwana nataka nikuone Bwana. Wewe kweli Mungu akitaka umuone wewe utaka? Ama unasikia mtu mwingine anasema Bwana, oh Baba nataka unipeleke kiwango kingine. Kiwango kingine utakiweza mpendwa? Maana hakuna kiwango utaenda kisipokuwa na majaribu. Mungu ili akuthamini wewe lazima aachilie jaribu ili likupeleke kiwango kingine. Sasa kama unataka kwenda kiwango kingine na hutaki mtihani, utaenda. Kama ni mwimbaji hujakuja mazoezi unaambiwa leo usiimbe, unahama kanisa, utaenda kiwango kingine. Sitabidi ushikane na wale ambao unakuta wajitambui. Mtu ni mwimbaji wa kimataifa na ameweka mohoko, ameweka nywele hapa katikati tu hivi, kama ule ndege wa porini yule ambaye anakuwa ameweka nywele hivi, na ni mwimbaji wa kimataifa anasema anaimba injili. Kwa sababu gani? Hukutaka kuvumilia mitihani za kupeleka kiwango kingine. Usiwahi kubali hata siku moja kwamba huduma yako ikawa na lakini. Ondoa lakini, utakuwa baraka. Tulipokuwa tuaminifu, tulifanya huduma kufunga madhabahu na Pastor Mwang'ombe kwa uaminifu. Hata yeye baba alikuwa anajua. Hata kama saa 8 za usiku tutaachwa na madhabahu, tuibebe, tuipeleke na turudishe. Na hakuwa na tatizo. Na Mungu akatupeleka kiwango hichi. Amen. Kwa sababu tulikuwa waaminifu kwa vichache. Kulinda chuma, hatukula scrap hata siku moja. Hakuna siku tumwambia chuma imepotea, na scrap zilikuwa. Na sasa hiyo Mungu ashatupatia ndoa. Haleluya. Niko na ndoa na ina changamoto mpaka nauliza ndugu yangu Pastor Mwang'ombe, kwako umepaachaje? Anaambia hali ya mkeka ndio hali ya nini? Ya gunia. Yaani kwako vile umepaacha na kwangu ndio hivyo hivyo. Haleluya. Lakini leo hii Mungu ametupeleka kiwango kingine kwa sababu tulikuwa waaminifu. Tukatunza alichotupatia. Hakuna lakini ilikuwa ndani ya huduma ambayo tulikuwa nayo kubeba chuma na maspika. Tunaenda mkutano spika 20 na mikono watu wawili zinawapitia hivi, kupakia kwa roli, kuteremsha, kupanga. Alafu cha ajabu sasa hii injili imekuwa nzuri. Tunaenda tunafunga madhabahu, tunafunga maspika na vyombo vyote, mixer tunaacha uwanjani. Tuna huduma nzuri. Sisi tulikuwa tukimaliza crusade pa ni saa 4 za usiku hivi, sogi. Pa tuzibebe zote tuingize kwa nyumba mahali ziko. Kesho asubuhi saa 12 tumeanzana na sogi. Tukija kuzimaliza inaenda saa 6. Ndio tumefunga vyombo vyote sasa viko kwenye mkuta uwanja. Tukawa waaminifu, Mungu akatupeleka kiwango kingine. Akaona hawa wamequalify kupelekwa another level. Mungu akatupeleka level nyingine. Sasa hata wewe ukitaka kwenda another level. Umesikia mama ametoa ushuhuda hapa. Huo ushuhuda amesema kwamba aliongezewa cheo kwa mwaka mara, yani kwa mwezi mmoja mara mbili. Mwezi mmoja mara. Alikuwa mwaminifu, kuna kitu alifanya, Mungu akafanya. Mungu afanye kwa sababu unataka afanye. Hata aliambia wana Israeli, akamwambia Musa, waambie wana Israeli watoe kwa mioyo ya kupenda. Kumbe ukiwa na moyo wa upendo utatoa. Na walipokuwa na moyo wa upendo, maana hata madhabahu ya landi wamenipatia mifuko ya simiti. Wamejenga madhabahu ya landi sana. Kwa siku nyingine nimelala saa 12, nimeomba kuanzia saa 8 mpaka saa 9, maana mimi najua nimeweka alamu yangu saa 8 mpaka saa 9 nikasoma Biblia, inaenda saa 10, nikishikwa na kausingizi hivi nikasikia message hiyo inaenda saa 12, ai nikashtuka, maana nimeweka vibration, ikanguruma ikanguruma ikanguruma, ikaniamsha. Nikiangalia hivi, ai.
Ngaona kama amesahau. Unajua kuna kitu kinaweza tendeka uone kama mtu amesahau. Pengine amepitiwa, maana haya masaa inaweza kuwa amesahau. Yaani saa 11 inaenda saa 12 unaona message imeingia. Unajua kibinadamu hutaelewa. Unaona kama huyu mtu amesahau. Nikaona hebu acha nimpigie masaa haya haya kabla sijazipangilia ili asije kwanga pangilia kanambia nilikosea namba. Nilipompigia kanambia baba endelea na usingizi, tutaongea baadaye. Sijakosea namba. Nikamwambia asante Bwana. Sasa utazania mtu kama huyo haizi pelekwa cheo. Lazima apandishwe. Ilikuwa ni mwezi wangapi nilikuja na ule askari mwingine, kuna ule mkubwa wa maskari wa magereza, Mzee Mongo, Anderson Mongo. Nilikuja naye, alipokanyaga madhabahu ya Landi tuliomba, akaamua atutengenezee tu madhabahu. Ilikuwa last year. Ilikuwa last year ama November tulikuja naye hapa. Akasema baba njoo, mahali utalala ni juu yangu na mke wako na kukula na nini. Mpaka baba akaomba off kazini, akatutembeza Nairobi sijui. Alafu nikose kunena baraka. Na yeye alipandishwa kazi ya ukubwa wa magereza. Yaani kwa mwaka huo mmoja akapandishwa mara mbili. Kwa nini? Yaani amepandishwa mwezi wa ulikuwa ni mwezi wa 8, alafu mwezi wa 9 anapandishwa cheo tena mara pili. Na hapo hapo akatuzwa tuzo la askari bora wa magereza Kenya nzima na president. Tukaja na yeye hapa. Unaona kuna neema inabeba watu Bwana. Ukijua mkunga ambao uko naye, umfunike huo mkunga, utembee na mkunga, umsikilize mkunga, kuna baraka. Mungu hatakuacha adui akakugusa. Anasema tamuru kaskazi. Haleluya. Hebu soma mstari mmoja hapo chini alafu tusonge mahali. Haleluya.
Kutoka mlango wa kwanza mstari wa 17. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri. Lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto waume wawe hai? Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri.
Sikiliza, si yani walijaribu tu kujitetea, lakini hii ni neema ya kwamba Mungu alikuwa anataka kuhifadhi mtoto mmoja peke yake atakayekomboa Israeli nzima. Wapendwa, ukijua mkunga ambao uko naye, uamue kutembea na mkunga wako vizuri, Mungu atakushangaza kwa maisha yako. Chochote kinachotabiriwa kitakuwa ni baraka juu ya maisha yako. Haleluya. Msikae na makuhani watu wakatoka kule nje wakaja hapo wakafanikiwa, nyinyi mkabaki hali hiyo hiyo. Kikubwa kinakuwaga ni mazoea. Hebu acha tuangalie katika kitabu kidogo, katika kitabu cha Matthew. Matthew 5:13, huo mstari mmoja kuna neno linaingia hapo. Ndio nikuonyeshe kitu hapo kidogo. Mathayo
Mathayo mlango wa 5 mstari wa 13.
13, Biblia inasemaje?
Nyinyi ni chumvi ya dunia.
Anaanza na kusema nyinyi ni chumvi ya dunia. Yaani alipokuwa amekukomboa akakuficha kwa thamani, sasa anakueleza kwamba umekuwa kitu cha thamani cha kuleta ladha katika ulimwengu huu. Sasa usikubali huduma yako ama wokovu wako ukaambiwa laki. Maana ushakuwa chumvi, wengi wanataka ladha kutoka kwako. Haleluya.
Amen.
Sasa hii Mungu akitaka kwenda kuokoa watu mahali fulani, kama vile tulivyoenda mtini, anatumia wewe chumvi, mtu mwingine akaokoke. Na anakutumia chumvi kwa njia gani? Anataka mfuko wako unapoenda kufanya mwingine aokoke. Haleluya. Aseme Nimeonja wokovu ni mtamu. Kama huyo binti vile ambavyo umeonyeshwa hapa, wapendwa, kama mngekuwa pale, mimi nilitokwa na machozi. Maana shetani alikuwa amempepeta, lakini alipoingia kwa mikono ya wakunga wakamsaidia, haleluya, wakamficha, akasikia ladha mpaka akasema hapana, hii kichwa imeelemewa. Haleluya.
Amen.
Nyweni. Na nashukuru sisi kule kwetu tukifuatilia jambo spidi tunasemaga nayo nayo. Yaani jambo likitokea nayo nayo hapo hapo, hakuna kuchelewesha. Haleluya.
Amen.
Na zikaenda zikatolewa. Na ninaamini atakuja hapa siku moja. Maana ni utukufu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Mungu ni wa kipekee, anasema wewe ni chumvi. Wewe ni chumvi ya nini? Ya ulimwengu.
Ya dunia.
Ehe.
Lakini chumvi ikiwa imeharibika.
Unasikia hilo neno amelitumia lakini. Sasa lakini chumvi. Hebu nikuulize, kuna siku chumvi inaharibikaga? Ina expire. Na expire haina thamani aina yote. Sasa ina maana na wewe usikubali ku expire katika ufalme wa Mungu. Hili neno lakini chumvi ikiharibika. Haleluya. Yaani wewe ni chumvi, lakini hili neno lakini chumvi ikiharibika.
Lakini chumvi ikiharibika, itatiwa nini hata ikolee?
Itatiwa nini ili ikolee?
Haifai tena kabisa.
Haifai tena kabisa.
Ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
Haleluya. Yaani kumbe haifai, yastahili itupwe, ikanyagwe na watu. Sikiliza, wakati ule umepata hii neema, usiichezee, usikubali wokovu wako ukaitwa lakini. Tuliza uovu. Nashukuru Mungu atuletee chumvi zenye kuleta ladha ndani ya makanisa. Isiwe ni zile chumvi zingine ambazo zisha expire kitambo. Maana chumvi iki expire, Biblia imesema utaweka nini ili ifanye nini?
Ikolee.
Kwa hivyo kumbe hakuna kitu cha kuifanya iwe nzuri tena. Sasa kuna watu wanakaga kanisani, hakikuona leo umechukua bahasha, Jumapili nyingine umechukua bahasha, Jumapili nyingine umechukua bahasha. Ndo hao Farao wakuwa watoto. Anakufuata na kuuliza, juzi ulichukua bahasha, leo umechukua bahasha, ni ya nini? Na wewe kwa sababu unafungukaga, unamwambia hii bahasha naichukuaga ni ya fungu la 10. Nakwambia hii. Na wewe unaendelea kutoa. Unaendelea kutoa. Tangu Januari mpaka leo umetoa fungu la 10. Ushaona promotion imekuja kwako? Nikuulize, mlipeleka watoto wenu shuleni? Hivi vile wamefunga, amekujia na kadi na anakuambia kwamba ya kwamba wakifungua nenda darasa lingine. Hata kama alipita marks za kipekee, hizo marks zimempeleka darasa lingine. Si bado akifungua anarudia. Na kama anarudia akifeli mwaka ujao, ni kwa vile sasa hii neema imekuja. Hii CBC nayo inatuharibu akili. Hata mimi sielewi vile naenda. Lakini kitambo ilikuwa kama max inasema ni 250 usonge darasa lingine ni 250. Bila hivyo warudia. Unaweza kujikuta jamaa limerudia paka mimi, lina paka ndevu, liko class 5. Liko hapo darasani, oh, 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 ni baba. Paka hata mwalimu anaulizana walimu, lakini tulihurumie ili tulipeleke tu, maana bila hivyo litaoa likiwa hapa. Lakini CBC ya leo hata mwingine ni bunga la sukuma. Sasa nataka katika ufalme wa Mungu tusikusukume. Natamani wewe wa faida. Haleluya. Yaani usisukume kufanya kazi ya Mungu, usisukume kumtumikia Mungu wako. Wacha uwe chumvi inayoleta thamani katika ufalme wa Mungu.
Yaani mpaka makuhani wakipiga magoti wanasema Baba niongezee wana kama hao, lakini wakiwa wamekuwa unasema Baba nipunguzie. Haleluya.
Ehe.
Kama vile wale walikuwa kwenye harusi jana, wanyoshe mkono. Walikuwa ni wangapi? Wale walikuwa kwenye harusi jana. Kumbe watu wengine walikuwa kazini wengi. Basi wacha niibie siri. Mchungaji aliyekuwa anahubiri ambao ni bishop. Bishop alituibia kasiri, alikutana na kesi. Na hiyo kesi ilimpatia sana hata mimi kama mwanaume. Alifundisha pale, mimi nilisikia, nikaishika na nikaibeba. Na nimesema nikirudi kwangu nyumbani naifanyia kazi. Wakati wote nifanye mke wangu tu ananitolea meno. Yaani nikipita tu hata kama nenda chooni mama ananitolea meno. Nikirudi tu hivi mama, hata kama sijafanya chochote anitolee meno. Nifanye bidii anitolee meno. Maana hapo ndo nilijua kumbe kuna wengine wanaombeaga waume zao. Baba, naomba afe. Umekuwa mzigo. Baba, unasikia kabisa kwenye maombi unaomba Baba malizana naye, malizana naye, kumbe ni wewe unaomba umalizane na Bwana. Unadhania kwamba ni pepo zimeingia zimalizane na Mungu ili wewe ufanikiwe, kumbe anamalizana na wewe, anakuombea wewe umalizwe. Sasa kuwa mwenye akili, ukitoka hapa fanya mke wako awe na tabasamu wakati wowote, asiwe na huzuni, asijutiwe kuolewa na wewe. Yaani hawa anatembea akisema katika wanaume wengi, hai, kwa huyu ulinipa chombo. Yaani katika wote huyu ulinipatia mtu. Anajivunia na yeye, anajivunia na wewe. Na wewe unasema katika wanawake wote huyu ulinipatia mtu. Lakini kumbe tunaweza ombewa maombi ya kufa na hujui. Unaona tu maombi ni chakula kimekuwa jikoni. Unasikia Baba, katika jina la Yesu nakamata hiyo roho ife, kwa hichi chakula ife, tunakitakasa. Kumbe ni wewe ukila likusakame ufe. Lakini maombi vile yanavyoombwa hayaombwi yakielekezwa direct, lakini ni indirect. Sasa hiyo funguka ufahamu ya kwamba tunatamani tuwe wa faida, usiwe lakini. Hata sisi ukiwa mzigo tunakuombea. Ai baba, unasikia zingine nasimama hapa, baba nafagia, nafagia, sisi tunafagia nini? Umekuwa kwazo. Na Biblia inasema usiwe kwazo la namna yoyote. Nasema kama mchungaji, baba nafagia, nafagia. Sisi tunafagia pepo na kufagia wewe umezidi. Sasa kama wewe ndo unanizuia nisisonge, sieri nikufagie. Sasa natamani vile uko hapa, fanyika wa baraka. Wokovu wako usiambe lakini. Yaani huyu mtu ni mzuri kwa kucheza, lakini haleluya. Usikubali kuvaa mavazi, yani dada amevaa vizuri lakini. Hata jana kidogo mimi niseme, kwa vile sikupata mic, ningesema kuna mwingine alikuwa amesimamia harusi vizuri lakini. Tuendelee mbele. Biblia inasemaje? Hebu endelea mbele.
Nyinyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee?
Nyinyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee?
Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
Haifai tena kabisa, itupwe nje na ikanyagwe na watu.
Mstari wa 14. Nyinyi ni nuru ya ulimwengu.
Tena ukaambiwa thamani nyingine, ukaongezewa ya kwamba umefananishwa na chumvi, tena ukaongezwa wewe ni mwangaza. Yaani wewe ndiye nuru ambayo inaleta faida kwa watu. Kama vile watu wanang'ang'ana kulipia Kenya Power, basi mbingu inang'ang'ana kulipa thamani kwako ili shetani asikumalize. Ndipo sana sema basi nyinyi ni nuru ya nini?
Ya ulimwengu.
Ya ulimwengu.
Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango.
Sasa kile kitu tunaomba sasa mshakuwa nuru, Mkitoka tumeweka katika kianga, watu wote wanaona kule nje. Haleluya. Mpaka mtu mwingine atakuuliza mahali unakaa, umetoka kanisa gani? Usiwe mtu wa kuvunja mtu moyo. Anakuambia umetoka kanisa gani? Naambia kwamba nimetoka River of Life. Anakuambia hilo kanisa nalitamanigi, nikipita tu pale nje nasikia vile mnaimba, yaani nasikiaga moyo unaniambia niingie, lakini kwa sababu babangu ni mkali najikutaga naenda, lakini saa hii nitahamia hapo. Unaambia hii mimi mwenyewe nataka kuhama. Ushaona watu walio na roho kama hiyo? Sasa hizi ndo zile taa zinakaga chini ya uvungu. Yaani kule nje haing'ari kivyasi kisawa, yang'ara kwa kujificha, lakini tutamani tuwe taa inayotamanika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya masaa yangu jamani, nimebakiza kadakika sijui moja jamani. Ui, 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 ui. Yaani akadakika mbaki ndo kamwisho jamani. Haleluya. Hebu acha tumalizie katika kitabu cha nani, Wakorinto. Wakorinto wa kwanza 8 mstari wa 9. Tumalizie hapo maana dakika zangu zimeisha. Mmeshatabiriwa mengi. Baba ametutabiria mengi mpaka mimi nilikuwa nataka kusimama tu nimwambie baba situache tu maana ushatuombea, ushatutabiria, tayari nishapokea. Lakini kwa sababu sasa neno lina nafasi yake, hebu acha tuangalie hiyo. Biblia inasemaje?
Lakini angalieni huu uwezo wenu usije ukawakwaza wale walio dhaifu.
Lakini angalieni. Yaani inaanzwa na lakini. Yaani lakini angalieni
huu uwezo wenu,
huu uwezo wenu mliopatiwa
usije ukawakwaza wale walio dhaifu.
Yaani kumbe kuna watu wako dhaifu wanatutegemea sisi. Sisi ambaye ni nuru, sisi ambaye ni chumvi. Sasa angalia uwezo uliopatiwa usio kwazo kwa mtu mwingine. Ndio maana ameanza kusema lakini, ili wokovu wako usijutiwe na mtu. Wacha wokovu uwe na thamani katika maisha yako. Haleluya. Yaani ukitoka unakuwa baraka kila mahali. Mpaka ndani ya nyumba zetu tunakuwa baraka. Ndani ya wake zetu tunakuwa baraka. Ndani ya watoto wetu tunakuwa baraka. Anaanza na kusema lakini angalieni
huu uwezo wenu usije ukawakwaza wale walio dhaifu. Kwa maana mtu akikuona wewe uliye na ujuzi umeketi chakulani ndani ya hekalu la sanamu, je, dhamiri yake mtu huyu kwa kuwa yu dhaifu haitathibitika hata yeye naye aliye
Yaani hapa anafafanua vizuri akisema ya kwamba hii neema ambayo uko hapa, unapokaa kule nje, unapotembea kule nje, chunga tabia zako. Haleluya. Tabia inamata sana kuingizwa hili neno, huyu ametoka kanisa gani? Ametoka River of Life. Lakini mnaendaga kijijini, wewe unadhani kijijini hamjulikani? Mnajulikana. Wakati ule mazishi yametokea, wakati ule harusi zimetokea. Haleluya. Hata harusi ukiona mtu anachukua sahani anafunikia ingine, ni kweli. Utambua huyu lakini ni wa kanisa gani? Ni hili hili. Na hili kanisa vile lina discipline. Huyu zake zimetoka, lakini huyu. Kuna watu hata matangani wakiwa kule kijijini, unaona wana tabia za kubadilisha, kupeleka nyama, sahani za kuficha. Mimi nimeona wengi, hata wachungaji, Mungu atusaidie. Unaona kabisa sahani inakuja, mimi ndio mchungaji, alafu ile laini huo mtu anafanya hawezi fika mwisho, ananipatia napatia, ananipatia napatiana, iya napatiana, inakuja ingine ili paja la kuku ni paja la kuku naweka kwenye mapaja, naituliza hapa, ingine inakuja na si, alafu mwingine anakwambia, supatiane, leta inaenda, alafu Mungu naye ni mwaminifu, inakuja sasa nimebeba mapaja mawili sababu ya roho. Huyu mchungaji ni mzuri, lakini nachukua ile napeana, ile naiweka hapa, bado kule foleni nangojea. Sasa usiwe lakini, wokovu wako kalaumiwa. Hii gharama, hii neema umepatiwa isije kalaumiwa.
Wanaotutazama waseme ni haki, hii kanisa ni kanisa ina Mungu, ni watu wa Mungu. Hawa ukishikana na wewe na wao, maisha yako yanafunguka. Simama na miguu yako. Niko mbele zako.